Huyu Israeli mtoa roho pale Tanzania anaitwa Afisa Muliro. Huyu mwenye anakaa sura ngumu huyu ni kama mwenye alipakwa oil. Huyu ameeleza kuwa mtu mwenye atatoa matusi pale uwanjani watadili naye papo hapo. Wacha niwaeke wazi, hakuna matusi walikuwa wanaongelea hapo. Wamekuwa naambia watu wa Simba, juu wameona watu wa Simba wako na akili, si kama wamama wa Yanga hawa. Jujuzi walikataa mama hadharani mbele ya watu, wakasema hawataki mama, nenda pigia mamako. Na Oktoba hatutiki. Ndio amekuwa anasema. Hakuna kitu amekuwa anakataza. Hebu sikiza hii video vizuri.
Jeshi la polisi linatoa wito pia. Kuna watu baadhi yao wana tabia ya kutoa matusi uwanjani, matusi mazito, matusi ya unguoni wakati wapo kwenye burudani hiyo ya soka. Ninawakumbusha promosha matusi ya nguoni kwenye eneo lile, na tutachukua hatua za pale, kwa maana papo kwa hapo, bila kupoteza muda. Pamoja na hayo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam.
Wacha tu niweke wazi, hakuna kenye Muliro amekuwa anasema atu watu, amekuwa anasema watu wa Simba wenye watakuwa mashabiki pale juu wako na akili mingi, wenye wataki mambo na mama, juu watu wa Simba wataki mambo ya kupangwa, ni yao tu. Hakuna kitu kingine kama umesikiza maongezi yake.